Na ana binti yake mzuri ambaye anaitwa Catherine, ambaye ni mzaliwa wake wa mwisho. Na adui aliinua vita juu ya mtoto huyu, akampandikizia ugonjwa ambao haujawahi kutokea. Ni mara ya kwanza, ni yeye tu ambaye amepata na tatizo kama hili. Mama huyu anakiri kwamba akati nikizungumza hivi, hebu apite mbele, na hapo ukimpa Yesu makofi yaliyojaa utukufu usio kwa kawaida, piga makofi, ongeza tena makofi yako kwa Bwana Yesu. Chapa tu makofi mpaka mama atapofika hapa madhabahuni. Ongeza makofi kwa ajili ya binti yetu, maana tumepata ushindi usio kwa kawaida. Mama anasema ya kwamba binti yake alipatwa na tatizo zaidi kama ya wiki 3. Mtu wa Mungu, nabii wa Bwana anasema binti huyu kuna shida iliibuka kwenye kitovu chake, akajikuta kama ambavyo wamama huwa wanaenda period, sasa akajikuta ile damu inatokea kwenye kitovu na hakuna mahali pametoboka, hakuna mahali kuna tundu, bali damu ina bleed, yani inatoka kama vile umechinja kuku. Huyu binti ametembea katika hiyo hali na msiba huo kwa muda mrefu. Mama huyu anakiri, anasema kwamba binti huyu alimpeleka hospitali, wakamfanyia na vipimo vya ultrasound, na hapo wakaendelea na vipimo vingine vingine vya kummezesha ili kujua tatizo lake ni nini zaidi. Anasema madaktari walitafuta tatizo lakini hawakuona tatizo, ila wakahisi kwamba labda kuna mishipa imepasuka huko ndani, waendelee kumfanyia tu uchunguzi mara kwa mara. Mtu wa Mungu, nabii Bwana, kabla ya semina mama huyu alileta hitaji hilo la mtoto wake ni hapo ofisini, akakutana na wewe akiwa ambatana pamoja na mtoto wake. Baada ya mtu wa Mungu ambiwa Bwana kumuona binti huyu na shida alionayo, ulitamka neno la kinabii ukasema, kuanzia siku ya leo ambapo nimeonana na wewe mama na mtoto wako, damu haitatoka tena. Hata ukimpeleka hospitalini, watakapoenda kumwangalia, kama tatizo hili chanzo lake lilikuwa ni chanzo cha giza, basi tatizo halitaonekana kabisa. Lakini kama ni tatizo ambalo chanzo chake ni kama tu ugonjwa kama ugonjwa wa kawaida, basi litaonekana na mtoto atapata ufumbuzi. Mama akalibeba neno la kinabii, akaondoka nalo, akaenda paka kwa madaktari. Pale pale walipomwangalia mara ya kwanza, wakasema labda kuna mshipa umepasuka. Mtu wa Mungu, nabii wa Bwana, cha kushangaza, neema iliyotenda kazi kwenye hii madhabahu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Damu ilikauka kama ulivyosema.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Wakaenda hospitalini, madaktari waliomwangalia mama huyu anakiri, anasema mtoto wake alikuwa anatembea na bandage katika tumbo. Hata siku hiyo alipomleta hapa kanisani, damu ilikuwa inaendelea kutoka. Alimwekea bandage, anasema akamzibaziba na vitu kadhaa kadhaa ili ile damu isiweze kutoka, lakini ukifungua inamwagika kabisa. Mtu wa Mungu, nabii wa Bwana anasema alienda kwa madaktari siku aliyoenda mara ya kwanza, damu ilitoka kama lita 1 nzima inatokea kwenye kitovu. Lakini siku hiyo aliporudi kama kwa neno la kinabii ambalo Mungu alimwagiza nabii akalitamka juu yake, kilichotokea, madaktari kwanza walipigwa na butwa. Kwa sababu hakuna shimo, hakuna popote, yuko mzima na mwenye afya njema.
Yes. Shata
Wakabonyeza, jaribu kubonyeza tumbo, labda watafute mahali kulikuwa natoka damu, hakuna. Mtu wa Mungu, wakarudia kipimo cha ultrasound ili kujipa uhakika kwamba ile mishipa iliyokuwa imepasuka ni gani. Baada ya kufanya hicho kipimo, hakuna mshipa uliopasuka. Na wao wakaanza kujitafuta tu, labda ni hiki, labda ni kile.
Hallelujah!
Baada ya hapo, mtu wa Mungu nabii wakamwambia arudi, halafu asubiri binti huyu atakapoingia kuna kile kipindi cha wasichana period, ili waje wamfanyie uchunguzi katika majira haya. Mtumishi wa Mungu nabii Bwana, binti huyu kweli alifikia huo wakati, akapelekwa hospitali, bado akamchunguza, hakuna tatizo. Na msiba wa binti huyu ukawa umekoma.
Yes.
Sasa ni wiki 3, damu imekauka, hakuna tena tatizo hilo.
Nani anayemshangilia Yesu kwa makofi?
Alikuwa anasema shida hii ilikuwa inampata pale anapokuwa shuleni. Alipokuwa na kuwa shuleni tu ndio tatizo linakuwa linazidi, lakini akiwa nyumbani linapungua kidogo, na aliporudi shuleni tena tatizo linakuwa hivyo. Lakini mpaka sasa mtoto yuko vizuri. Sifa utukufu vikumrudie.
Arejeshewa Bwana.
Karibu mama.
Rose, Mungu akubariki sana mwanangu. Unaweza ukatamka nini mawili matatu? Mic iko on. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Mimi na kila sababu ya kusimama hapa mbele yenu kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyotenda. Amen.
Amen.
Amina. Kwa kweli nina furaha ya ajabu kupitia kanisa la Divine.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Hata kusimama hapa ni Mungu. Nina shuhuda nyingi sana, lakini kwa kweli kwa hili nimemwona Mungu wa Divine.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Nitaongea kwa ufupi japokuwa nina furaha sana kwa kweli.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Huyo mtoto kama alivyosema mtumishi hapa alipatwa na tatizo, na hilo tatizo sio hata lilitokea wapi, kwa sababu hakuwa na hilo tatizo. Ilikuwa ni mwezi wa 4 alitoka hapa akaenda shuleni kama ilivyokuwa desturi ya watoto kurudi mashuleni. Kaenda shuleni, alipofika kule wakawa wameadhimia yeye na dada yake, wakasema tufunge siku 40. Kwenye hizo siku 40 tukifunga tumwambie Mungu kuhusu masomo yao na mengine waliokuwa wakihitaji wao. Kwa hiyo wakaanza kufunga. Mimi huku nyumbani sina taarifa yote wala sina habari. Kwa hiyo walienda wakamwambia mwalimu, akawaandalia chakula chao cha kuwa wanafungulia ile, kwa sababu kutwa nzima walikuwa hawali. Kwa hiyo wakaendelea na mfungo, wamefunga mpaka siku ya 35. Ilipofika siku ya 35, huyu sasa ambaye ndo alipopatwa na tatizo, ndo tatizo likaanza. Likaanzia hapo, akaanza kutokwa na damu kwenye kitovu. Damu ile ikawa inatoka, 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 inatoka. Akaenda kwa mwalimu kwenda kumuelezea. Kwanza akaenda kwa matron, matron akampeleka kwa principal. Baada hapo akampeleka wana dispensary yao pale. Wakamcheki, wakamwekea gozi na kadhalika. Kwa hiyo wakaona labda ni kitu cha kawaida, akawa anahisi wanasema labda itakuwa ni vidonda, itakuwa ni nini. Basi baada hapo nikapigiwa simu, ndio nikapata taarifa sasa kwamba huyu mtoto alikuwa kwenye mfungo na hajawahi kufunga kabisa, yani hata siku mbili hajawahi. Basi baada ya kuniambia hivyo kama mzazi nilipatwa na mshtuko. Nikasema hapana, ikabidi niende nikamchukue mtoto. Akaja nyumbani ndani ya siku kadhaa, na hapo sasa muelewe kwamba ilikuwa inakaribia kama wiki 2-3 kufanya mitihani. Kwa hiyo alivyokuja nyumbani tukawa naye pale, kampeleka hospitali kwa kipindi hicho, wakaenda wakamcheki. Walivyomcheki wakaanza kusema kama tunavyovaa kawaida ya madaktari. Wakaanza kuhisi labda, wakasema itakuwa ni vidonda vya tumbo, maana sijui mshipa umepasuka, sijui kuna nini humo tumboni. Wakawa wanataja vitu vingi. Yaani kiukweli kama mzazi nilikuwa napitia wakati mgumu. Nikasema huyu mtoto ni mtoto mdogo, haya matatizo yamemwanzaje akiwa na umri huu jamani? Anyway, kiukweli kama hali ya kawaida ya kibinadamu niliwaza mambo mengi, lakini yote zaidi ya yote nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo akakaa pale nyumbani ndani ya siku kadhaa akawa amepata nafuu. Akarudi shuleni, akaendelea na mitihani yake. Baada ya hapo akawa amefunga, akarudi. Alivyorudi kile kipindi chote alichokuwa likizo alikuwa yuko salama. Tumekaa naye hapo nyumbani, hakublidi tena, akakaa. Hivyo fika ilikuwa ni mwezi wa 7, yes, wamefungua shule, akarudi shuleni. Lakini hapo wakati anaenda shuleni akaenda na tatizo la vidonda vya nini? Vidonda vya tumbo. Taarifa tuliyoipata hospitalini kwamba pamoja na kupima wakasema hawaoni tatizo kwa kipindi hicho, wakamuingizia mrija wakasema atakuwa na vidonda vya tumbo. Basi kwa hiyo akaanza dozi ya vidonda vya tumbo. Baadhi alimalizia, alikunywa pale nyumbani, nyingine akaenda nazo shuleni. Zikawa zimebaki, wakasema akishamaliza ile dozi akae ndani kama ya mwezi mmoja ndo aendelee tena na dozi nyingine. Basi alivyokuja nyumbani akaendelea na dozi, ilipofika wakati wa kufungua shule akarudi shuleni. Karudi shuleni, basi ikawa imebaki ule mwezi mmoja sasa wa dozi ule kumalizia baada ya mapumziko. Amerudi shuleni, amekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mimi nikawa sipo, nimesafiri. Najua ni amani. Sasa wiki ya tatu kumbe huku walimu walikuwa wananitafuta wanipati. Baada ya hapo nimerudi tu natua Dar es Salaam, ndo napigiwa simu, nakutana na simu ya principal. Mama uko wapi? Nikamwambia nilikuwa safarini. Akamwambia bwana njoo haraka, mtoto huko hali sio. Akasema hali sio tena, akasema damu inatoka sio ya kawaida. Kiukweli nilipata na mshtuko. Kesho yake hiyo hiyo nikaondoka nikarudi Mwanza. Nimerudi Mwanza, nimefika kesho yake asubuhi nikaenda kumfuata mtoto. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikaenda nikamchukua mtoto kule shuleni, na ni kweli nikamkuta wamemweka magozi, wamemweka mabandage. Yani ni hali ya yani yote yameloa, kila baada ya dakika 2 mnayatoa.
Kama bleeding ile ya kawaida ya kina mama. Kwa hiyo unatoa kila baada ya muda, mnatoa kila baada ya muda, mnatoa. Basi baada ya hapo nikawa nimerudi nyumbani siku ya Ijumaa. Kwa hiyo nikawa nimeadhimia kwa vile kesho yake ni Jumamosi, nadhani nisingepata tiba nzuri mahospitalini, nikasema ngoja niende tu Jumatatu. Lakini Mungu akanipa msukumo kabla sijaenda, nikasema hapana, hili swala lazima nilifikishe kwa mtumishi wa Mungu. Kwanza nimueleze.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nikawa nimempigia simu mtumishi, nikamuomba kumuona. Bahati nzuri nikampeleka mtoto, mtoto akamuona, hata yeye mwenyewe akawa anaona ni kitu ambacho kwa kweli sio cha kawaida kija. Hata madaktari wenyewe walikuwa wanashangaa. Lakini basi nikamueleza, lakini cha ajabu nabii akaongea kama ni kitu cha kawaida tu. Akasema usiwe na wasiwasi, mtoto atapona na ukienda hospitalini ugonjwa hautaonekana.
Amen. Amen.
Kama kweli ni ugonjwa ambao unatokana na masuala ya kidunia ya kawaida ambayo ni taratibu za kawaida, utaonekana na utapata ufumbuzi. Lakini kama ni tofauti na hapo, ugonjwa hautaonekana hata wakipima.
Amen.
Hivyo alimwombea mtoto, akamwombea, akamwombea, akamwekea mafuta. Basi baada ya hapo tukawa tumeondoka kwa imani. Mimi kwa kweli nikawa nimechukua lile neno la kinabii alilolitamka kwamba kuanzia leo damu haitaonekana tena.
Amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Kwa hiyo nikatembea na lile neno, japokuwa Jumatatu ilibidi tu nimpeleke kama kawaida binadamu, lakini nilikuwa tayari nimeshapokea ushuhuda. Nikasema hapa kwa vyovyote vile huyu mtoto sidhani. Basi kwa hiyo Jumatatu tuliondoka tukaenda hospitalini na nilimpeleka Bugando. Nikampeleka Bugando kwa sababu kidogo ni hospitali kwa, nikasema hizi nyingine ngoja niziache. Nimeenda Bugando, cha ajabu kwa kweli tulimuona. Kwanza nakanyaga tu kwenye ule mlango, nikatamka neno. Nikasema kama nabii alivyoongea, ninavuka ili geti kuingia humo hospitalini, naenda kuonana na daktari. Kila alichokizungumza nabii.
Amen. Oh yes. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Nikasema kila alichokizungumza nabii kabla sijamwona daktari na sijaanza taratibu zozote kikatokee na kikaonekane. Na cha ajabu damu zilikuwa zinatoka hapo nyuma. Siku kusikia tunaenda hospitali, damu kimya, hazikuonekana tena.
Amen.
Kwa hiyo akawa kawaida, na nilikuwa natembea na gozi na bandage na vitu gani kadha wa kadha, ili hata ikitokea uweze kumstiri nguo isiloane. Basi lakini tumefuka pale, tumeenda mpaka hospitalini, hakuna damu. Tukafanya taratibu zote, hatimaye tukafika kwenda kumuona daktari. Na daktari nienda kumuona hata kule nilivyowaelezea, akasema huyu anatakiwa muone specialist wa aina fulani. Wakaanza sasa wenyewe, hiki kitu mbona sio cha kawaida, amuone fulani, amuone specialist fulani. Baadaye wakanipeleka kwa yule ambao wanamwamini wao. Baada ya kufika kule wakamlaza pale, wakamwangalia, anaingiza kidole, anafanya nini chini ya kitovu, haoni tatizo, yani hakuna tundu chini ya kitovu. Basi baada ya hapo akasema hii sijui itakuwa basi. Wakawa wameniandikia vipimo viwili, kimoja cha ultrasound na kingine wakawa wamenipimia kama endapo damu itatoka wapime ile damu. Lakini tambua damu ilishafanya nini? Ilishakoma, haipo. Basi kwa hiyo tukawa tumefuata taratibu, na kwa kawaida huwa wanapewaga appointment kwamba waje siku fulani. Lakini siku hiyo nilienda na upako wa ajabu. Amina.
Amen.
Hakukuwa na cha kesho kwa ajili ya unabii nilioupata, ilikuwa ni siku hiyo hiyo. Nilivyofika tu, yani kila siku sehemu ilikuwa ni kupenya tu, mpaka napewa na nani na madaktari
Amen.
natembea. Haleluya.
Amen.
Basi nikatoka pale nikapelekwa, nikakuta watu wamejaa pale, mimi nikapita mteule wa Bwana mpaka ndani. Nikaingia kwenye ultrasound.
Amen.
Nikapelekwa na wale wakaenda wakanikabidhi kwa wale. Hapo utambue kule hakuna cha nani, hakuna cha taarifa yoyote. Basi kwa hiyo nilipofikishwa pale nikawaelezea tatizo ni nini. Basi muda huo huo hata yule aliyekuwa kule akamwambia fanya haraka, fanya haraka tumpandishe huyu. Baada ya muda yule aliyekuwa mle ndani akatoka. Cha ajabu akatoa mpaka yale manani aliyokuwa amelalia pale akaweka mazuri. Jamani, kwa Yesu ni raha. Haleluya.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.
Haleluya. Wakatoa kwamba anayekuja kulala hapa sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo akawa amelazwa pale, wakampima, wakamwangalia, wamerudia zaidi ya mara mbili.
Amen.
Wanabonyeza huku, mara pandisha juu, shusha pumzi, vuta, fanya hivi, hawaoni kitu. Haleluya. Na mimi nilikuwapo pale pale, wasije wakanidanganya, japo sijui, lakini nilikuwa nachungulia na wauliza hapo vipi. Wananiambia we tulie, tutakupa majibu baadaye. Kwa sababu nilikuwa na
Anaitwa Nabii Morris.
Haleluya.
Kwa sababu nilikuwa naona kama wananichelewesha, unajua mzazi unakuwa na hofu ujue ni nini kilichomo ndani.
Amen.
Kwa sababu alishaniambia mara mishipa, mara sijui nini. Lakini mimi nikawa na imani nikasema kama ingekuwa ni mshipa, damu ingekuwa inatoka mfululizo, lakini inatoka inaacha, inatoka inaacha. Basi anyway, walivyomaliza na wauliza wakasema utaenda kuambiwa na daktari kule. Basi nikasema sio tatizo. Kwa hiyo vipimo vilikuwa vimetumwa kwa daktari, tukarudi kwa daktari. Kile kipimo kingine cha damu hakikufanyika kwa sababu tayari damu ilikuwa haitoki. Basi naenda kumuona daktari, namuuliza vipi prof nani, ananiambia, anasema hapana, mimi inashangaza sana, mtoto amekutwa hana tatizo lolote tumboni.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Mungu wa madhabahu ya Divine afananishwi. Piga makofi kwake.
Haleluya. Kwa hiyo hata lile walikuwa wanalizania sijui mshipa umepasuka, sijui kuna damu kwenye nini, sijui tumbo umebanana, yani vingi walikuwa hakuna. Kwa hiyo wakaona hakuna tatizo. Kinachofuata ni nini? Nikaambiwa sasa nirudi. Hapo nikaondoka tena, hamna cha kidonge wala nini. Nikaambiwa nirudi, nije nirudi tena baada ya mtoto atakapoingia nini, atakapotoka damu. Sasa nikaambiwa kupima, itabidi wapime vipimo viwili. Akiingiwa P kama kawaida ya nani ya taratibu za wanawake, na pia kama atatoka nani kitovu kama bleed itatokea, ataingia bleed, nipeleke pia. Kwa hiyo wapime huku na huku waweze kuangalia ni nini kinaendelea. Hapo kabla ya ultrasound walishapima na vingine vingine vyote, walishachukua hivi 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 hivi. Hapa sasa tulikuwa tunasubiri majibu, lakini hata vile vingine majibu yalivyokuja ni normal. Hakuna tatizo.
Yes.
Amen. Amen. Huyu ndiye Mungu tunayemwamini.
Ha, Mungu wa madhabahu divine.
Basi nikawa nimerudi sasa hapo nasubiri, naendelea kumsihi Mungu, lakini kabla ya yote hayo nilikuwa naendelea kuomba. Nasema kama nabii alivyosema, Mungu Baba Mtakatifu. Kuna kipindi hapo alitoaga udongo, tulikuja kuombea pa udongo. Tukawa tumenyunyiza na kadhalika. Huo ukapita. Baada ya hapo naona wiki iliyofuata ndio kulikuwa kuna semina. Unaona, nikawa nimeambiwa nilete udongo. Nikaleta udongo, nikauleta ukawa umebaki kwa nabii. Lakini huwezi ukaamini leo ilikuwa inanisukuma, kesho yake ndio nilikuwa natakiwa niende hospitali. Ikawa inanisukuma nasema hapana, huu udongo lazima niondoke nao leo. Japokuwa ulikuwa bado uko kwa mtumishi. Mtumishi labda alikuwa na nani, lakini nikawa nazidi kung'ang'ania.
Nilikuwa naombea.
Nikasema hapana, anipe tu ule udongo. Akisema neno moja mimi kuna kitu nataka nifanye kwenye ule udongo.
Amen.
Nikamtuma, nafikiri hata Lameki anakumbuka. Nilikuwa pale nyuma, nikaona nisimsumbue kule, kulikuwa kuna watu wengine. Nikamwambia naomba tuende kwa nabii pale akupe ule udongo niliouacha. Sikumwambia kitu kingine. Akawa ameenda, nikamwona na yule Lameki ananichelewesha, nikamwita na dada mwingine nikamtuma. Bahati nzuri ule udongo ukawa umekuja. Ulivyokuja kwa umenyunyiziwa mafuta, nikasema asante Mungu, nikaingia kwenye gari, nikaenda nyumbani. Usiku sikulala, jioni nikaanza kunyunyiza ule udongo. Nikasema jamani, sisi tu mavumbi na mavumbini, si ndio tunavyoambiwa? Kila kitu kile, iwe ni nguo iwe ni nini, inatokana na udongo. Pamba zinalimwa kwenye udongo, kila kitu, hata chakula tunachokula. Nikasema kama walivyokuwa, kama kipindi kilichopita tulikuwa tulifundishwa neno la kuhusu ardhi na kuhusu mambo sijui ya ukoo na kadha wa kadha.
Ndio. Inanena.
Nikasema sasa naikomboa hii ardhi. Binti huyu kadi anavyokanyaga, hata kama akiwa barabarani, akiwa wapi, hakuna tatizo la aina yote litakalomrudia tena.
Amen.
Amina. Kwa hiyo nikaondoka.
Amen.
Haikuishia hapa nilivyoondoka. Sasa ile siku tumekaa kama siku kadhaa, binti akawa ameingia period ile ya kawaida. Sasa kama walivyosema, sema kitakachoanza we mkimbize hospitali. Kwa hiyo ilivyoingia, alivyoniambia usiku ile, asubuhi nikamwaisha hospitali. Kafunga tu udongo twangu tule, nikatuweka kwenye pochi. Wengine si wanatembea na ilizi, na mimi nikatembea na tule tumchanga.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Imani kubwa.
Basi nikavuka pale kama ilivyokuwa kawaida, ninaingia tu nikasema tena jamani naingia. We udongo wa hapa hospitali fulani naingia. Kwa hiyo nacho nabii alichokitamka kule na kama ilivyowekewa mkono kwenye huu udongo, ndio hivyo hivyo alichokitamka kitakavyokuwa. Hakuna kitu chochote kitakachonishtua, mimi nina amani. Nikaondoka nikaenda nikafuata taratibu, nikarudi tena kupima. Wakaenda tena awamu hii wakasema hapana, huyu inabidi anywe maji mengi mno ajaze tumbo ili tuone vizuri. Wakachukua ile damu wakafanya vipimo vyao na wakarudia tena kumpiga ultrasound mara ya pili tena. Siku hiyo tumerudi. Basi akanywa maji amemaliza, tukarudi kule. Wameenda kucheki na ni daktari alienda kumpima, ni mwingine sio yule wa mwanzo. Akaja yule, akaja na mama mwingine akasema damu kwenye kitovu hiki kitu.